E bana mtazamaji, bado tuko hapa kwa Mkapa na kama nilivyokuambia hapo awali, Yanga wameondoshwa leo katika kombe la Kagame. Akili nyingi, akili elfu nyingi sana. Inakuwaje akili nyingi, akili elfu nyingi sana? Nilikuwa nakutafuta sana akili zile nyingi, akili 5,000 leo nadhani yatatoka madini mengi sana kutoka kwako. Kwanza, kitu cha kwanza nataka nikupe pole kwa kuondoshwa katika mashindano haya ya Kagame.
Asante, asante kwa sababu ndo hivyo, lakini asante.
Asante. Mbona asante ya kigugumizi hivi?
Wewe umeshasema tumeondoshwa, kweli tumeondoshwa fresh, yani fresh. Kama kawaida ndo mpira.
Unadhani Wazili Junior leo kitu gani kilimkuta mpaka kawa amepotea kabisa mchezoni?
Amna Express tu, Express wako walikuwa poa kuliko kikosi kilichoingia leo cha kwetu. Ya ndo kitu kilichotupelekea si kutoka kwenye haya mashindano. Afu timu ziko mapumziko, kwa mimi silaumu. Mimi kama mimi yani siwezi nikalaumu kwa sababu timu yetu, viongozi, makocha wote wako mapumziko. Kwa hiyo kilichotokea leo tu ni matokeo ambayo sisi tulizidiwa uwezo na Express ya Uganda.
Ndio.
Tumefungwa. Yeah.
Kuelekea msimu ujao Yanga wewe unaiona sehemu gani? Kwa sababu mzee wa kuwajaza ameshadondoka. Mayele yupo pale pale. Wewe unaiona wapi msimu ujao Yanga?
Yanga msimu ujao kwa kweli ni Yanga moja nzito sana ambayo nikiangalia kwa wapinzani wetu sioni kama kuna timu ambayo inaweza ikaleta ushindani kwa Yanga. Yanga msimu ujao ni Yanga pekee, yani ni Yanga ambao sidhani kama ishawahi kutokea, japokuwa tuko na Yanga imara, lakini Yanga msimu huu ninavyoona GSM hawataki kuwa au hawataki iwe Yanga masiala. Hii ni Yanga ya hatari zaidi kwa hii kutokea. Kwa mimi nafikiri tukae tu mkao wa kula. Hawezi kututoa mchezoni matokeo ya mechi kama hii hapa. Umeona ya kombe la Kagame. Kagame imekuja kipindi kibaya sana na ndio maana unaona sisi tumetumia sana vijana. Na vijana wameweza kuonyesha walichonacho, uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo kwa mashindano yanayokuja hii Yanga itakuwa itabiriki, ni hatari zaidi. Ya, watu watachukua sana 4 4 5 hapa uwanja wa Mkapa.
Kuna kitu kinaendelea katika klabu ya Simba. Naweza kusema hivyo kwa sababu mmoja wa watu ambao wanawafanyeni pia ninyi mtambe ni wapinzani wenu Simba. Wanasema ugomvi kwa jirani furaha kwako wewe. Unadhani kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi Simba kutakuwa na faida gani kwa Yanga?
Mimi sidhani kama kutoka kuna hasara au faida, lakini waangalie sana kwa sababu vitu hivi wanavyovileta ni vitu vya kitoto, ni ugomvi ambao hauna maana kabisa. Na mashindano yanakaribia. Mimi sitaki niwaone Simba wanatoka hatua za awali. Nataka kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa sababu yatakuja mapema kuliko ligi. Nataka tukafanye vizuri wote, lakini kwa migogoro kama hii ya kuwachagulia marafiki wachezaji, ya kuwachagulia au marafiki wafanyakazi wako, hii sio swala zuri kabisa, ni sio swala la kimpira. Sioni kama kuna hatua yoyote wanaweza wakafika Simba kama wakiendelea na haya mambo yanayoendelea kwenye klabu yao. Mimi kama mimi ni furaha, lakini mimi kama mimi sipendi Simba watoke mapema kwenye michuano ya kimataifa. Nataka tuende nao kule.
Yes, binafsi Kili, mimi nakufahamu vizuri na kufahamu muda mrefu sana. Haji Manara alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanawasababisheni nyie pia mupayuke, yani mumaindi sana, lakini Haji juzi alisema na waomba radhi mashabiki wa Yanga pia wote mafansi wa Yanga kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Sasa wewe kama Akili shabiki wa Yanga, unadhani kuondoka kwa Haji kutakuwa na pengo gani kwenu nyinyi hapo?
Ni pengo kubwa sana. Ni pengo kubwa kama kweli Haji ataondoka, lakini nafikiri alisema atarudi kwenye mpira lakini hajui ni wapi.
Ndio.
Lakini kwa pale alipokuwepo sisi ilikuwa inatuchangamsha sana kwa sababu ule utani wa Haji na sisi tulikuwa tunajipanga vilivyo kama mashabiki kwamba ningoje kwanza tumzime huyu mtu ambaye anatupigia kelele anatusumbua, wacha sasa tumzime. Kwa hiyo tukipata matokeo mbele ya Haji ni burudani sana kwa sababu utamtengenezea vibonzo vya kila aina na utani unakuwa mzito. Lakini kwa Simba ilivyopoa namna hii ya sasa hivi, yani haileti burudani. Sisi kwetu ni pengo kubwa sana kwa sababu kwanza ni kipindi ambacho kilikuwa ni kizuri sana, msimu unaokuja wa ligi Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kufanya mambo mazito na Haji mwenyewe angehamia Yanga na angetamka mimi nimehamia Yanga kwa sababu Yanga iko vizuri. Lakini sasa tumemkosa mtu huyu ambaye ametusumbua kipindi tuko vibaya. Sasa hivi tuko vizuri, Haji hayupo. Kiukweli ni pengo, nasikitika.
Hivi wewe kwa ukiangalia Akili, yani wewe pale unadhani Haji kwa maneno ambayo ameongea alikuwa sawa au alienda wrong?
Alikuwa sawa. Alikuwa sawa kwa sababu mimi ukiniletea usela kazini na mimi nakuletea usela. Kwa hiyo Haji aliletea usela naye amewaletea usela vile vile. Mimi namsifia kwa sababu ameweza kuonyesha wanaume. Mwanaume siku zote haitakiwi uwe mnyonge, usishike na pesa za mtu yani kufanya wewe usiwe kama uwe kama mwanamke. Hapana. Mwanaume utasimama mwanaume siku zote. Yani Haji ameangalia utu zaidi kuliko hela za mtu. Umeona? Na ule Mohamed anaangalia pesa kuliko utu wa mtu. Kwa hiyo mimi nakwambia ni bora kuwa na watu wengi kuliko kuwa na hela nyingi afu kwa dharau watu. Pesa ni watu na watu ni pesa. Kwa hiyo alichokifanya Haji, ametumia wanaume wake na ameonyesha yeye ni mwanaume na amewapa ujasiri hata wale ambao walikuwa wanaonewa makazini kwao kwamba usionewe na mtu kwa sababu ya kazi au usionewe na mtu kwa sababu ya hela zake. Kwa hiyo aleta usela, amefanyia usela pia vile vile.
Yes, jana katika mitandao ya kijamii Clatous Chota Chama, huyu ni kiungo hatari sana wa klabu ya Simba. Yeye Chama alienda Insta live na akampongeza, akamshukuru sana Haji Manara kwa miaka yote ambayo walikaa pamoja. Lakini akatokea bosi akacomment pale chini, Haji ndo alikulipia ada ya usajili. Watu wengi walimbeza sana Mo kwa kitendo kile ambacho amekifanya. Wewe kama akili sasa, shabiki wa Yanga na pia kama tu binadamu wa kawaida, bosi alienda wrong, alikuwa au alikuwa sawa?
Kwanza hakuwa sawa, alafu amejidhihirisha mbele ya umma kwamba yeye sio mtu wa mpira. Mo sio mtu wa mpira, ameonyesha kama ni mtu ambaye yani si kwenye matajiri namtoa, pia kwenye mpira namtoa. Si ni mtu wa namna gani vile, naweza nitumie lugha gani ili nieleweke. Itoshe tu kusema Mo sio mtu wa mpira, kwa sababu wewe haiwezekani ukaenda kumfuata mchezaji ukamwataki kwa namna ile, kwa sehemu kama ile pale. Ni vyema angempigia simu yeye kama yeye, bana ulichokifanya leo pale umekosea, sio kumfuata moja kwa moja pale. Ni kujizalilisha yeye kama yeye na kuonesha ni jinsi gani ana matatizo. Kwa sisi watu wa mpira tunamtoa Mo, sio mtu wa mpira. Ni vyema akaenda kuwekeza hela zake kwenye mabenki, kwenye manini, lakini sio kwenye mpira. Hatuna watu wa mpira Tanzania kama wa namna ile au duniani. Huwezi kumkuta bosi wa Manchester City au Manchester United anaenda kumfuata labda mchezaji live kama vile mitandaoni. Kwanza bosi anapata wapi muda wa kuwa mtandaoni? Kwa hiyo alichokifanya sio kitu cha kiungwana, kibinadamu, lakini vile vile sio kitu cha kiwana michezo. Huwezi kumpangia mchezaji marafiki siku zote. Ni lazima tuheshimiane. Yeye anampa hela, yeye anampa kiwango chake, kazi anamfanyia. Je, Chama alikuwa anahitajika kazini ya kwenda akawa anaongea na Haji? Hakuna. Mchezaji yupo kwenye mapumziko. Why uanze kumfuatilia namna ile pale? Zile ni dharau. Mimi nampa pole Chama kwa sababu ni swala ambalo la kusikitisha. Ningekuwa mimi nisingeweza kurudi tena kwenye timu ya Simba.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wameanza kuwatupia maneno viongozi wao haswa kina GSM ya kwamba wabakishe usajili wa mchezaji mmoja, yani inamaanisha mchezaji wa kigeni, kwa sababu Clatous Chota Chama inaonekana kama hatoendelea kuwa Simba Yanga mumchukue. Kuna nafasi ya Chama katika timu yenu?
Sio ni nafasi ya Chama. Chama ni mchezaji mzuri, lakini kwa Yanga sidhani kama atacheza. Kwa Yanga hii ya msimu unaokuja. Labda ningepata na mimi ngoja labda nitafute watu niwaulize kama Chama anaweza kucheza Yanga, lakini sidhani. Kwa mimi nikiangalia Chama hana namba pale Yanga. Kwa sababu
Serious bro, Chama na namba.
Chama hana namba Yanga kwa sababu Yanga sasa hivi sio ya masiala. Ile ni Yanga ambayo kukutana nao kuchukua 4 ni kawaida. Sasa kwa staili ya uchezaji wa Clatous Chota Chama, sijasema mchezaji mbaya, lakini Chama ni mchezaji ambaye hana nafasi ndani ya kikosi cha Yanga cha 2021 2022 kinachokuja, iwe kimataifa au kwenye ligi. Sio ni nafasi yake. Sijasema mchezaji mbaya, lakini ndio hivyo.
Unataka kuniambia Chama hata sabu yani atoki rafiki yangu? Yani aanzie bench aingie katika timu ya Yanga.
Wachezaji wa sabu wapo, hatusajili wachezaji wa sabu. Sisi tunasajili mchezaji wa kuja kucheza moja kwa moja atakayesaidiana na kikosi kilichopo. Na mimi ninavyomuelewa mwalimu ule Nabi, sidhani kama anaweza akampa nafasi ya kwanza Chama kwenye kikosi cha Yanga kinachokuja. Ni ngumu sana. Inawezekana lakini ni ngumu. Ni ngumu sana. Yeah, sidhani.
Kabisa bro, yani akili, hebu tuache masiala, uache ushabiki. Hebu ongea serious bro. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka ni mchezaji mzuri sana, lakini sidhani kama anaweza kapata nafasi kwenye kikosi cha Yanga cha 2021 2022, iwe kimataifa au kwenye ligi.
Sasa ni mchezaji gani wa Yanga pale unamuona kabisa anamweka Chama nje?
Yani sijui kwa sababu si bado tunatengeneza timu, ila naamini kwa timu inayokuja na wachezaji waliosajiliwa mpaka sasa hivi, Chama hatuhitaji mchezaji wa aina ile.
Yeah.
Next game Yanga dhidi ya Simba katika ufunguzi wa ligi. Unadhani ngao ya jamii mtaichukua kweli wewe?
Simba kama nafikiri mechi inachezewa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama inachezewa Dar es Salaam, Yanga tunakwenda kushinda kwa sababu uwanja ni mzuri, umeona? Uwanja unapigika pasi, umeona? Yaani Simba labda kutufunga sisi, labda sisi tuwe wachache kama Kigoma. Na mimi sitegemei kabisa. Hata tukiwa 9, 8, 7, Simba atoboi kwa Mkapa, kwa sababu sisi kwa Mkapa ndo tunapaweza, sisi kwa Mkapa ndo tunajua kucheza mpira. Hakuna timu ambayo inaweza kucheza mpira mzuri na kupata matokeo mazuri kwa Mkapa kama Yanga ya msimu unaokuja na msimu huu uliopita. Na ndio maana Simba sisi tukutana nayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba atoboi. Wewe unafikiri kwa nini? Kwa sababu sisi tunaweza kucheza mpira vizuri. Na nawaahidi kwamba saa 11 Simba hajawahi kutoka. Na mechi hii nafikiri ni saa 11 kama sikosei.
Na viombea rais pia awepo uwanjani.
Itakuwa ni jambo zuri na naamini kabisa kwamba Rais Samia Suluhu, kwa sababu anapenda michezo, lazima atakuja, mimi ninavyomjua. Na asemi kama atakuja au siji, ila tutashtukia tu kwamba rais huyu hapa uwanjani. Na akija tutatimiza majukumu yetu yale tulionayo sisi kwamba akiwepo rais ni lazima mtu akae. Hatutampiga nyingi, tutampiga moja, mbili, basi.
Na Mzee Mpili amegairi, akasema injinia aje muonyesha ushirikiano, atakuwa kwao Kibiti. Mtashinda kweli bila Mzee Mpili?
Mimi nafikiri sijui hata nijibu vipi kuhusu Mzee Mpili. Tutashinda bila Mzee Mpili. Kwa sababu hata safari hii Mzee Mpili ametugeuzia kombola. Mzee Mpili alishawishiwa na Manara. Manara.